Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA imetangaza bei mpya za nauli hivi punde, na hapa nimefika katika kituo cha mabasi Mizengo Pinda mkoani Katavi na kuzungumza na baadhi ya abiria, na wao wanalizungumziaje swala hili la kupanda kwa bei.
Kweli changamoto za kupanda kwa nauli imekuwa ni tatizo. Kama kuna uwezekano wa serikali kutusaidia, itusaidie, kwa sababu mpaka saizi hapa uchumi wetu sisi bado sio mzuri. Kwa hiyo inapotokea imepanda nauli ghafla, kama mimi abiria nimetoka nyumbani nimekalili Tabora ni shilingi 20,000, afu nafika hapa naambiwa nauli imeongezeka.
Kiangalia tayari siwezi kusafiri tena kwa sababu ni bei ambayo mimi binafsi sikuwa nayo. Kwa hiyo hapa tayari safari nimeshaialisha. Kwa hiyo nina mpango tena wa kurudi kijijini.
Anatoka Mpanda kwenda Dar es Salaam, nikamwambia 79,000, akasema hapana. Nikajaribu na kumuonyesha simu yangu bei ambayo elekezi, akasema hizo bei mimi sizijui. Nikamwambia sio sisi, ni LATRA. Akasema hapana, hiyo bei siijui. Akaahirisha kwenda, akasema taenda siku nyingine bei ikipungua.
Aidha, wito umetolewa kwa serikali kuwa wanahamasisha wananchi kuhusiana na hizi bei mpya ambazo zinatangazwa, kutokana na abiria wengi kuwa hawana uelewa na bei hizo, na pengine wengine kufika katika vituo vya mabasi na kushindwa kuendelea na safari kutokana na ugeni wa bei hizo baada ya kuambiwa kuwa zimeongezeka. Kutoka hapa mkoani Katavi, Mwanaidi Waziri, Azam News.